Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Lela Mohamed Musa amewataka wazazi wa wanafunzi wanaotaraji kujiunga na masomo ya elimu ya juu kutembelea kwenye maonesho ya wiki ya elimu ya juu kwa ajili ya kupata ushauri sahihi katika kuchagua fani kulingana na mahitaji ya soko la ajira. Akifungua wiki ya elimu ya juu katika viwanja vya Gombani Chake Chake, Waziri Lela amesema maonesho hayo yatapunguza changamoto inayowakabili wanafunzi ya kuchagua fani ambazo haziendani na soko la ajira.
Kulikuwa na changamoto, wazazi walikuwa baadhi ya wakati wanalipia wanafunzi ada katika vyuo ambavyo havijasajiliwa, wanaingia hasara. Mwanafunzi anasoma miaka mitatu, baadaye anaambiwa chuo hicho hakitambuliki. Lakini baadhi ya wakati wanafunzi pia walikuwa wana ndoto zao kwenye maisha, lakini kwa sababu ya kukosa ushauri sahihi walikuwa wanashindwa kuchagua fani ambazo wanazitaka na wanaomba tu fani nyingine na wanaacha fani za ndoto zao. Maonyesho haya ambayo yamekuwa mwaka wa 5 mfululizo yamepungua sana, yamepunguza changamoto hizi.
Baadhi ya viongozi wa taasisi za elimu wamesema wameingia makubaliano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kutoa ufadhili wa wanafunzi 213 ikiwa ni mchango wa kurejesha shukurani kwa jamii, huku wakibainisha kwamba uwepo maonesho hayo ni fursa kwa jamii.
2022 tuliingia makubaliano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kutoa ufadhili wa wanafunzi 213 kutoka Unguja pamoja na Pemba. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mchango wetu kama kurudisha katika jamii, na kihalisia ni kwamba katika taasisi yetu ni kwamba asilimia 30 ya wanafunzi wanatokea Unguja na Pemba. Kwa hiyo tumeona tuwaletee product hii huku Pemba ili waweze kujisajili kwa uwepesi na kwa urahisi ili kuweza kukamilisha malengo yao kama wanafunzi.
Kwa kweli haya maonesho ni fursa kwanza. Ni fursa kwa vyuo, lakini pia vile vile ni fursa kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa ni rahisi, lakini kuna mkanganyiko mkubwa. Ukiangalia watu wanaenda kusoma kwenye vyuo aidha ndani ya nchi au nje ya nchi. Mwisho wa siku wanafika wanafunzi wameenda kusoma kwenye vyuo, wanaambiwa kwamba vyuo hivyo havitambuliki.
Inatusaidia sana hata wakati tunapomaliza katika kidato cha sita, tunajua nini jinsi tufanye ili tufikie katika vyuo hivi.
Nimefurahi sana kwa sababu nimeona kuna umuhimu mkubwa hasa kwa wale wanafunzi ambao wanataka kujiunga na kozi ya uhasibu.